Baada ya kilio cha muda mrefu cha ukosefu wa huduma za afya katika shehia ya Kianga wilaya Magharibi A mkoa Mjini, wananchi sasa waingiwa na imani baada ya mradi wa kituo cha afya kufikia 80%. Mkuu wa TASAF Zanzibar Khalid Bakari Hamrani akitoa maelezo juu ya utekelezaji wa mradi huo kwa sasa, amesema kuwa ujenzi umefikia 80% kwa sasa, pamoja na kueleza manufaa ya mpango kwa shehia ya Kianga.
Jumla shilingi milioni 90, milioni 90 laki 6 elfu 10 laki 1 na 40 zimetumika na ujenzi huo umefikia 80% kama tunavyoona pale. Na 20% iliyobaki ya ujenzi inakadiriwa kwa harimu jumla shilingi milioni 51 na 51 elfu. Manufaa ya mpango kwa shehia ya Kianga. Mpango umewezesha walengwa kuweza kuharamia mahitaji muhimu kwa watoto wa skuli kama vile kuwanunulia sare za skuli, madaftari na viatu.
Naye mwenyekiti wa TASAF Zanzibar ambaye pia ni mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amesema kuwa dhamira kuu ya serikali ni kuona wananchi wote wanafikiwa karibu na huduma za afya pamoja na kuimarisha huduma hizo na kuwataka wananchi kutoa taarifa pale tu mtumishi wa umma atakapokiuka maadili katika kazi yake.
Ujenzi huu ambao tunauona unaendelea kutekeleza malengo ya serikali kisera, kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafikiwa na kupata huduma za afya karibu na maeneo wanayoishi. Kwa hiyo marais wetu kama ilivyoelezwa, dhamira yao ni kuona hakuna mtu anakwenda masafa makubwa kufuatia huduma za afya, elimu, maji safi na salama na kadhalika. Baadhi ya watumishi wasiofuata sana maadili wamekuwa wakiwabughudhi na kuwasumbua wananchi. Watumishi wa namna hiyo, tunachowaambia wananchi watoe taarifa mahala husika.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa TASAF Tanzania Ladislaus Mwamanga amewataka wananchi kuboresha mpango huu katika utekelezaji na kuimarisha miradi iliyopo ili kuleta manufaa zaidi pamoja na kutoa mtazamo wa serikali juu ya mpango wa miradi hiyo.
Lakini haya yote yanatokana na msimamo na upeo na usimamizi mzuri wa viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Rais wetu hapa Dr. Shein, kwa kuwajali wananchi wao, kuhakikisha kwamba zile huduma za msingi wanazipata ili wawe na maisha bora. Na TASAF inasimamia hapo, ndio chombo chao cha kuhakikisha kinawafikia wananchi na kutoa zile huduma za msingi.
Wananchi nao hawakuwa mbali katika kutoa maoni yao.
Kwa kweli mategemeo yetu sema kubwa sasa hivi ni kufarijika kwamba huduma ile huduma ambayo ilikuwa ni ngumu na watu tulikuwa tunawapeleka Kianga, Ronge Dole au Mwera, wengi watakuja hapa Kianga.
Huduma ya hapa imeletwa karibu hivi sasa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru na walengwa wenye kuwezesha Mwenyezi Mungu mpaka likafikiria eneo hili, na sasa tunaona tumepata faraja, na inshallah Mungu atujalie atuwezeshe kupata faraja katika.
Utekelezaji huu wa mpango wa kunusuru kaya maskini katika shehia ya Kianga umeleta mafanikio makubwa na wananchi walio wengi wamekuwa na matumaini makubwa ya kukuza uchumi wa kaya hizo na taifa kwa ujumla.